Thank you, Bishop.
Asante Bishop.
Bishop, thank you.
Bishop, asante.
Arise and shine,
Simama na uangaze, kwa maana nuru imefika
for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you.
na utukufu wa Mungu upo juu yako.
For behold, the darkness shall cover the earth,
Kwa maana giza litafunika dunia.
and deep darkness the people.
Sorry. Isaya 60, Isaiah 60. Isaya 60 mstari wa 2.
But the Lord will arise over you,
Kwa maana Mungu atakupigania
and his glory will be seen upon you.
na utukufu wake utaonekana juu yako.
The Spirit of the Lord God is upon me,
Roho wa Mungu upo juu yangu,
because the Lord has anointed me
kwa sababu Mungu amenipaka mafuta
to preach good tidings to the poor.
ili niweze kuhubiri Injili.
He has sent me to heal the brokenhearted,
Amenituma niweze kuponya mili au moyo iliyovunjika,
to proclaim liberty to the captives,
na ili niweke waliofungwa huru,
to the opening of the prison to those who are bound,
kwa ajili ya
and to proclaim the acceptable year of the Lord.
na nitangaze mwaka mwema wa Bwana.
Amen.
Amen.
Lord, I thank you for what you're doing in this house.
Baba, ninakushukuru kwa unachofanya katika nyumba hii.
Lord, I thank you for the fire that is falling here.
Baba, ninakushukuru kwa moto unaoshuka hapa.
Lord, I thank you for a spirit of revelation,
Ninakushukuru kwa ajili ya roho ya ufunuo na hekima.
knowledge, and wisdom. Lord, I thank you for the mantle of apostle today.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nguo ya askofu leo hapa.
I thank you for signs and wonders and miracles.
Ninakushukuru kwa ajili ya ishara na miujiza
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Oh,
Yes, Lord.
I am Apostle Justin Haes
Naitwa Mtume Apostle Haes
from Wisconsin, United States.
kutoka Marekani.
But I'm not here for myself.
Sipo hapa kwa ajili yangu mimi.
I'm here to share some wisdom from God,
Nipo hapa kukupa hekima za kimungu,
the fire of God,
moto wa Bwana,
and show a demonstration of the power of God.
na kuonyesha nguvu kutoka kwa Mungu. Yes.
In preparation to come here,
Wakati najiandaa kuja hapa,
I've asked all of my friends
kuna watu au marafiki zangu nilikuwa nikiongea nao.
to pray for this.
Niliwaomba waweze kuomba kwa ajili ya ibada hii.
And you know what I asked them to pray for?
Na unajua niliwaomba waweze kuombea kuhusu nini?
I asked them to pray for the refining fire of God.
Niliwaomba ili waweze kuomba kwa ajili ya moto au kushuka kwa moto wa Mungu.
This morning, while we were having coffee,
Asubuhi hii, wakati nilikuwa nikipata kofi, chai,
I said, I feel
nikasema kwamba kuna kitu nahisi.
the fire of God.
Ninahisi moto wa Mungu.
What happened?
Kitu gani kimetokea?
The fire of God began to fall.
Moto wa Mungu ukaanza kushuka na kuonekana.
Not only have you seen the fire of God,
Na wote tunakwenda kuona moto wa Mungu.
but now you will see the glory of God.
Pia vile vile utaona utukufu wa Mungu.
You will feel a demonstration of the power of God.
Utaishi udhihirisho wa nguvu za Bwana.
Oh, I feel a ground shaking,
Ninahisi ardhi ikitetemeka
an earth breaking,
na dunia ikipasuka.
tear off the roof kind of faith in this house.
Ukuta pamoja na paa zinatikisika.
Oh, Jesus, I thank you.
Ndiyo Yesu, ninakushukuru.
Today we will never be the same.
Leo hii hatutokuwa kama tulivyokuwa.
Oh, Jesus.
Ndiyo Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
You are changing us right now.
Unabadilisha, unatubadilisha sasa hivi.
Lord, I thank you. You are taking us from glory to glory to glory.
Baba, ninakushukuru kwamba utatupeleka katika utukufu hadi utukufu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh,
Yes.
oh, blando,
Yes, Lord.
get out from behind here.
Yes.
This is better.
Yeah, hii ni eneo zuri.
Ooh.
Ndio.
Amen. I'm going to come down.
Amen.
I like to be with the people.
Huwa napenda sana kuwa na watu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, I'm not going to speak very long
Sitochukua muda wenu mwingi
because, like I said, this is about the wisdom of God.
kwa sababu ninaona kama hii itakuwa ni hekima za Mungu.
This is about the glory of God.
Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
This is about a demonstration of the power of God.
Itakuwa kwa sababu ya udhihirisho wa Bwana.
This is about setting you free.
Ni kwa ajili ya kukuweka huru.
Oh, oh, I sense some of you are led by the spirit of fear.
Nahisi kuna baadhi yenu mna roho au mna ile roho ya uoga,
But today that changes.
hofu, lakini leo hii kila kitu kinakwenda kubadilika.
Some of you,
Kuna baadhi yenu
God is speaking to right now,
Mungu ananena nawe sasa hivi
just like he's been doing the whole time we've been here.
kama ambavyo amewahi kufanya siku zote tukiwepo hapa, kama huyu mtume.
Just like Apostle. God is speaking to you.
Mungu ananena nawe,
He is saying, there's things I want you to do for me.
anakuambia kwamba kuna baadhi ya vitu nataka uweze uvitende kwa ajili yangu,
But you have been fearful.
lakini umekuwa na hofu na uoga.
You've been worried about what other people will think.
Umewahi unawaza watu watanionaje,
But I'm here to tell you it does not matter what they think.
lakini nipo hapa kukuambia kwamba utayafanya yote.
God has on his mind,
Mungu yupo katika ufahamu wako au katika akili yako,
for you to be a world changer.
ili wewe uwe ni mbadilisha dunia au uweze kubadilisha dunia.
Very often our mind is too small.
Ya muda fulani unakuta ufahamu wetu unakuwa mdogo.
We walk in fear.
Tunatembea katika hofu,
We walk in anxiety.
tunatembea katika mambo yasiyofaa.
But God says, I have given you a spirit of power, love, and a sound mind.
Lakini Mungu ameleta habari njema kwa ajili ya nguvu, upendo na akili timamu.
Oh,
Yes.
help me out a little bit.
Hebu naomba unisaidie kidogo.
If you know how to pray in the Holy Ghost,
Kama utaomba katika roho,
pray in the Spirit,
omba katika roho.
I want you to pray in the Spirit for 1 minute.
Nataka uweze kuomba katika roho kwa dakika moja.
Ready?
Yes, ni sawa?
On the count of three. 1,
Nitahesabu mara tatu. 1, 2, 3.
2, 3. Pray.
Anza kuomba katika roho. Yes, worship you, worship, we worship.
Come on. Come on.
Endelea kuomba, omba katika roho.
Yes, come on. Spirit of boldness. Come on.
Omba katika roho. Roho ya ujasiri ingie ndani yako. Omba katika roho. Wote tusimame.
Help me, help me, help me.
Nisaidieni, nisaidieni, nisaidieni. Yes.
We are breaking things today.
Tunavunja vitu leo.
Hindrances are coming off today.
Kila kitu kinaondoka leo.
Today is a day of deliverance.
Leo ndio siku ambayo Mungu ameiweka.
Healing. Victory. Come on.
Yes.
Get up out of your chairs.
Amuru vitu.
Let's pray.
Anza, endelea kuomba. Yes, worship you, King of Glory. You are worthy, King of Glory. You are mighty, King of Kings, Lord of.
Press it. Come on. Come on.
Yes, ndio. Endelea, endelea.
Yes, more Lord, more Lord, more Lord, more Lord, more Lord, more Lord.
Ndio, wape zaidi Bwana, wape zaidi, zaidi, zaidi.
This is a day that the fear breaks off of you.
Yes. Leo ndo siku ambayo hofu inakuondoka.
The fear is breaking off of you right now.
Hofu inavunjika kutoka kwako katika jina la Yesu. Yes, Lord.
A spirit of boldness is falling on you.
Roho ya ujasiri inaingia ndani yako leo.
You have a divine destiny to step into, and today is the day you step into it.
Leo ndio siku ambayo unakwenda kuona vitu ambavyo Mungu ameandaa. Yes.
No more being quiet.
Usikae kimya.
No more letting those steer you. It's time to step out of your fear. It's time to step out of your anxiety.
Hakuna atakayesimama.
It is time to flow with the Holy Ghost.
Ni muda ambao wewe unatakiwa ujazwe na Roho Mtakatifu.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana. Yes.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The whole time here,
Muda mwingi hapa
the Lord's been speaking to me about redeeming the time.
Mungu amekuwa akinena nami kuhusu ukombozi wa watu.
He's been speaking about understanding the time and season that we are in.
Sio kwamba anaongea tu kwa ajili ya muda au wakati wa kitu fulani.
And this is not a time to be quiet.
Huu sio muda wa wewe kukaa kimya.
This is not a time to be silent.
Sio muda wa wewe kukaa kimya.
This is not a time to let the outside world dictate who we are anymore.
Sio muda wa wewe kuanza kuangalia nje.
This is a time to rise up in God.
Huu ni muda wa wewe kuinuka na kuanza kumshukuru Mungu.
The word says, arise and shine.
Biblia inasema inuka na uangaze,
The glory of the Lord is risen upon you.
kwa maana utukufu wa Mungu umetuzunguka.
Wake up, O sleeper.
Yes.
I'm reminded of in Ezekiel
Ninakumbushwa kutokana na kitabu cha Ezekieli
when God spoke to the prophet
wakati Mungu alinena na yule nabii,
and he asked him,
akalimuuliza,
can these dry bones live again?
je, hii mifupa inaweza ikawa na uhai tena?
So I'm going to ask you,
Sasa nitakwenda kukuuliza,
can this city live?
je, huu mji unaweza ukapata uhai tena?
Can this country live?
Je, hii nchi inaweza ikapata uhai tena?
Can this continent, can Africa live?
Je, hili bara la Afrika linaweza likapata uhai tena?
You tell me.
Je, we niambie.
Can it?
Niambie.
I'm telling you, prophesy to the bones.
Ninakuambia kwamba utatabiri kuhusu mifupa.
Prophesy to everything in your life that's dead.
Utatabiri katika kila kitu kwenye maisha yako na itatokea.
Prophesy.
Tabiri.
Speak.
Ongea.
Speak.
Ongea. Yes, Lord.
In the book of Genesis in chapter 1, way back in the beginning,
Katika kitabu cha Mwanzo 1, pale mwanzo
when God wanted to create the earth
wakati Mungu alitaka kuumba dunia,
and everything here, what did he do?
kulikuwa hakuna chochote, na alifanyaje?
Did he just think nice thoughts?
Je, alisema kwamba tu?
No.
Hapana.
He said,
Alisema,
and he spoke things into existence.
alinena vitu na vitu vikatokea.
He said, let there be light.
Akasema kwamba na kuwe na nuru, na nuru ilitokea.
And there was light. He spoke it into existence.
Alisema na vitu vikatokea.
You have been given authority and power to speak things into existence.
Una nguvu na mamlaka ya kuongea vitu na vitu vikatokea.
You've been given authority and power to bring dead things back to life again.
Umepewa mamlaka na nguvu ya kurudisha vitu vilivyokufa kuwa hai tena.
Do you believe that?
Je, unaelewa hilo?
I must be in the wrong church.
Yep.
It sounds like we're in a Presbyterian church.
Yes, kuna wachungaji katika kanisa.
I thought we were in a Pentecostal church.
Ninataka iwe kama ile siku ya Pentecost, kanisa la Pentecost.
I thought this was a spirit-filled church.
Nataka nione kwamba kanisa linajazwa na Roho.
If this is a spirit-filled church,
Kama hii ni kanisa ambalo limejazwa na Roho,
give the Lord a shout of praise.
basi mpe Mungu utukufu kwa makofi.
So give the Lord a shout of praise.
Mpe Mungu utukufu kwa makofi.
Come on.
Ndiyo.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
The Lord spoke to me and said, we have to make the most of our time.
Mungu amenena nami akaniambia inatakiwa tuchukue muda wetu mwingi.
We have to use our gifts and abilities the best we possibly can.
Lazima tutumie nguvu zetu, tutumie uwezo wetu kwa namna mwafaka.
And he told me to be an example.
Na akaniambia kwamba lazima tuwe wanyenyekevu.
So while we are here for the remaining time,
Kwa hiyo tutakapokuwa hapa kwa muda utakaobaki,
I'm going to lay down my own self,
je, mimi kama mimi nitajiweka chini
my own ambitions,
na pamoja na maaskofu,
my own comfort,
nguvu zangu mimi,
and I'm going to give God everything I have.
nitakwenda kutoa chochote nilicho nacho.
Everything I have, we're going to leave it here.
Kila nilicho nacho nitakwenda kukiachia hapa.
Every bit of anointing, every bit of gifting,
Na mafuta, ishara zile karama, kila kitu
everything. I'm going to leave it here.
na kwenda kukiacha kila kitu hapa.
And then God's going to resurrect it.
Na baada ya pale kutakuwa na ufunuo au fufuo.
And that's what he's calling you to do.
Na hicho ndicho Mungu amekuita uweze kukifanya.
Amen?
Amen.
Every one of you has got a responsibility.
Kila mmoja wenu ana wajibu.
Every one of you.
Kila mmoja wenu.
The responsibility is not just on the bishop
Wajibu sio kwamba kwa ajili tu ya wachungaji au manabii au maaskofu
or just the deacon or the apostle or the pastor.
au hawa wazee wa kanisa au wachungaji au walimu.
But every one of you has got a responsibility.
Lakini kila mmoja wetu ana wajibu.
So today what we're going to do,
Kwa hiyo leo hii tutakachokwenda kukifanya,
we are going to step up into what God has called us to be.
tunakwenda kutembea kwa kila ambacho Mungu ametuomba tuweze kukifanya.
I've asked every other person here,
Naona kama kuna mtu hapa.
do you really believe that this is the Word of God?
Je, nikuulize, unaamini kwamba hili ni neno la Mungu?
Do you believe you can have everything this Word says you can have?
Unaamini kwamba unaweza ukapata kila kitu ambacho Mungu amekufanya uweze kuwa nacho?
Do you believe you can do everything this Word says you can do?
Je, unaamini unaweza ukafanya kila kitu ambacho Mungu amekuomba uweze kukifanya?
Do you believe you can be everything this Word says you can be?
Je, unaamini unaweza ukawa yule ambaye Mungu anataka uwe?
Amen. This word says
Amen.
you are to be the head and not beneath.
Biblia inasema kwamba lazima uwe kichwa na sio mkia.
Above and not below.
Inatakiwa uwe juu na sio chini.
You are supposed to be on top of every aspect, every area of culture. You guys are.
Inatakiwa uwe juu ya kila utamaduni au kila kitu.
We have been dictated by the outside world for way too long.
Tumekuwa tukichukuliwa muda au tukitawaliwa na utamaduni wa nje.
We have allowed the outside world to stale us and make us quiet.
Tumeruhusu ulimwengu wa nje kuiba na kukaa juu yetu.
But if we're going to see this city saved,
Lakini je, tunakwenda kuona huu mji ukiokombolewa?
this country saved,
Kwamba hii nchi ikipata wokovu?
Africa saved, the world saved,
Na je, tutaona kwamba dunia nzima ikikombolewa?
we are going to have to step out of our comfort zone.
Lazima tutoke katika maeneo yetu.
We are going to have to get loud.
Lazima turuhusu.
Oh, you talk about redeeming the time
Unapoongelea namna ya kukomboa wakati
and understanding the times that we're in.
na ukielewa kwamba tupo katika muda gani,
It means we make the best use of every resource we have.
na hii itatufanya tutumie rasilimali zetu vizuri.
It means that we step into our authority.
Ina maana kwamba tutakwenda katika maeneo yetu.
It's been far too long that we have pushed everything onto the bishop.
Ni muda mwingi sana tumemwachia kila kitu mtumishi wa Mungu, nabii au askofu.
It's time for you to take responsibility.
Ni muda wako mwafaka wewe uanze kuchukua jukumu lako.
But it starts with us. We have to do it.
Na hii inaanza nasi sisi.
Amen?
Amen.
Let me ask you this.
Ngoja nikuulize hili,
Like I've asked everybody else here.
kama ambavyo nimewahi kuwauliza watu wengine kule nje.
Do you really want to see this city saved?
Je, unahitaji kuona huu mji ukikombolewa?
Do you want to?
Je, mnahitaji kuona?
You want to see our families healed?
Je, unaotaka kuona familia yako ikikombolewa?
Yeah.
Ndio.
Are you willing to do whatever it takes?
Je, uko tayari kufanya kila ambacho kitakuongoza ufike pale?
Amen. Amen.
Amen, amen.
So I want you to pray this with me.
Kwa nataka uombe hivi pamoja nami.
Father,
Baba,
I repent.
ninatubu.
I'm sorry.
Nisamehe.
I am sorry for staying in my own thoughts.
Nisamehe kwa maana nimeishi katika ufahamu wangu au akili zangu mimi.
I'm sorry for making things about me.
Nisamehe kwa maana nimefanya vitu vyangu mimi kama mimi.
I repent
Nisamehe
for not doing what you've asked me to do.
kutokufanya yale ulionitenda au ulioniomba niweze kuyafanya.
I repent for not answering the call of God on my life,
Nisamehe bila kwa sababu nimeacha kuitika wito ulioniitia,
for not fulfilling the dreams and the visions and the calls.
kwamba sijaweza kutenda yale mandoto au maoni kwa namna ulivyoniita.
I repent.
Ninatubu.
From this day forward,
Kuanzia leo na kuendelea,
I say yes to what you speak, Lord.
nitasema ndio kwa utakachokisema.
I'm going to follow through with everything you tell me.
Nitakufuata na nitatenda chochote utakachoniomba.
I'm going to be everything you've told me I can be.
Nitakuwa kwa kila au yule utakayeniomba niwe.
Everything.
Kila kitu.
There is not one thing that I will say no to.
Hakuna hata kimoja ambacho nitasema hapana.
Now thank you, Lord Jesus.
Baba, asante Mungu
By the power invested me as an apostle,
kwa nguvu ulionipa kama mtume.
I say, be it so.
Ninasema kwamba na iwe hivyo.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Amen.
God is so good.
Mungu ni mwema.
God is so good.
Mungu ni mwema.
I want to make sure people are healed today.
Ninataka nihakikishe kwamba watu wanaponywa leo.
I want to make sure people are fully delivered today
Ninataka nione watu wanawekwa huru leo.
and fully empowered.
Na ninataka kuona nguvu inaingia kwa watu leo.
Because what we just did,
Na kwa sababu kwa kila ambacho Mungu amekifanya,
it requires that you are totally fit for the kingdom.
inahitaji kwamba wewe unawekwa kikamilifu kwa ajili ya ufalme.
We can't be bound by the enemy anymore.
Hatuwezi tukatekwa na adui zaidi tena.
Our thoughts have to be redeemed.
Mawazo yetu lazima yakombolewe.
Our body has to be redeemed.
Mili yetu lazima ikombolewe.
And that's what we're going to do.
Na hicho ndo tutakachokwenda kukifanya.
Oh, and this is going to be incredible.
Hii itakuwa ni kitu kizuri sana.
Today, God is going to use you to touch your neighbor even.
Leo hii Mungu anakwenda kukugusa ili uweze kumsaidia jirani yako.
Some of you are about to do things you've never thought possible.
Kuna wengi mtafanya vitu ambavyo hamjawahi kuvifikiria kuvifanya.
Some of you are going to see things
Wengi mnaenda kuona vitu
that you only dreamed about.
ambavyo kila siku mmekuwa mkiota.
Today, the things you thought were impossible
Leo hii vitu ulivyokuwa unafikiria haviwezekani, lazima vitakuwa vitawezekana.
become possible. Amen?
Amen.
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 Oh, shana manara bakoria, nana manara bakoria, shatara bakashata, oh, rana manara bakoshia, nana bakasata.
Yes, Lord. Yes.
There's people with the issue in your stomach.
Kuna watu mna matatizo ya tumbo.
There's a few people in here, you've had stomach issues for a long time.
Kuna baadhi ya watu mmekuwa na matatizo ya tumbo kwa muda mrefu sana.
If that's you, put your hand up.
Kama ni wewe ndo mmoja wapo, nyosha mkono wako juu.
Oh, shana manana manana bakoria, nana bakashata.
Yes, Lord. Yes.
Oh, for those of you who have had your hand up,
Ambao umenyosha mikono yenu juu,
I'm going to have your neighbor put their hand on you.
nataka nimuombe jirani yako aweze kukunyoshia mkono wake.
And you are going to see and feel and experience the glory of God right where you're at.
Na utakwenda kuona na kuhisi utukufu wa Bwana ndani ya mwili wako sasa.
Right now, right where you're at.
Sasa hivi hapo hapo ulipo.
There's those of you who are feeling a touch in your stomach right now.
Wengi wenu mtakwenda kuhisi mguso kwenye matumbo yenu sasa hivi.
That pain that you've been feeling for so long,
Maumivu ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, maumivu yanaondoka, yanaachia mwili sasa.
it is leaving your body right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Lord, I thank you, Lord, you are no respecter of persons. Every person you have touched to this point, you will do it now.
Baba, ninakushukuru kwamba haubagui mtu yeyote.
You will touch these people just the same.
Ninaomba kwamba unakwenda kuwagusa katika jina la Yesu.
Spirit of infirmity,
Roho ya udhaifu ninakuamuru uondoke, wachia mwili huo.
I command you to come off of these dear people. We break your hold off of these people.
Tunavunja nguvu zako katika huo mwili.
Pain, I command you to leave these people now.
Maumivu na kuamuru uachie hawa watu sasa.
Jesus.
Ndiyo Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Yes. Ndiyo Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
There are those of you who, yes.
Alisema yule ambaye amenyosha mkono awepo jirani yake anayemwekea mkono. Haijafanyika hivyo, nimewaangalia wale wamenyosha mikono, hakuna watu wamewekea mikono. Sasa Roho Mtakatifu anapotoa maelekezo ni vizuri akafanyika kama alivyotoa maelekezo.
Yes.
Kwa wale majirani mwawekee mikono.
Yes. Yeah.
Neighbors, I need you to pray.
Majirani, nataka muweze mkawaombea hao.
We have to have that point of contact.
Ni lazima umguse, lazima ukae naye karibu.
In fact, every one of us, touch your neighbor.
Kila mmoja wetu mshike jirani yako, mguse jirani yako.
Every one of us.
Kila mmoja wetu mguse jirani yako.
Infirmity, I command you to break your hold off of each and every person in this building.
Roho ya madhaifu ninakuamuru uweze kuachia kila mmoja wetu sasa,
Every person be free.
na uwe huru.
Infirmity gone.
Madhaifu yaondoke,
Stomach issues gone.
maumivu ya tumbo ondoka, kila kitu kiachie,
Headaches gone. Nightmares gone.
kila kitu kiachie, kimeondoka.
All your knee pain, I command it to be healed.
Maumivu ya magoti ninakuamuru uachie sasa.
Oh, back pain, I command you to go.
Maumivu ya mgongo ninakuamuru uondoke.
Oh,
Yes.
pray, pray, pray.
Omba muombee, omba muombee.
We have got to get loud.
Lazima tutoe sauti.
The devil don't care if you're wimpy and quiet.
Adui hatakuonea huruma ukikaa kimya.
But when you get serious, you get loud.
Lazima uwe serious, lazima uwe na sauti.
Take authority. Take authority.
Chukua mamlaka zaidi sasa hivi Mungu.
More, Lord. Right now, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Every bit of infirmity, leave them now in the name of Jesus.
Kila roho ya madhaifu achia mwili huo katika jina la Yesu.
Lord, wash this place in your blood.
Baba, jaza eneo hili na damu yako.
Wash this place in your blood.
Jaza eneo hili na damu yako, e Mungu.
I plead your blood cover every one of these people.
Waweke huru kila mmoja wetu hapa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Glory.
Utukufu.
Glory.
Utukufu.
Now tell me,
Sasa niambie sasa.
there are some of you who have just been healed.
Kuna wengi mmehisi kuponywa.
Some of you have just been healed.
Kuna baadhi ya watu hapa tayari mmeshaponywa.
Some of you are still feeling a touch from God right now.
Na wengi wenu mmehisi mguso wa Mungu hapa sasa hivi.
Oh, somebody, there are the back issues, the Lord is putting his hands on you.
Kuna mtu ulikuwa na matatizo ya mgongo na sasa hivi uko vizuri.
There's a warmth coming on you over you.
Ya, ni kitu kizuri matatizo yakiondoka na akakuacha huru.
Yes.
Ndio.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
I hate to pronounce this, but there's some of you,
Ni lazima niseme hivi, kuna baadhi yetu,
you have gotten a diagnosis of cancer.
sorry.
The diagnosis of cancer.
Yeah. Una vile virusi vya kansa,
But I want to tell you
lakini nataka nikuambie
that is a word curse.
kwamba hicho sio kitu, hicho ni kitu ambacho kwako wewe hautakiwi kukipokea.
We break every word that has been spoken over your body.
Tunavunja kila neno lililotamkwa juu yako.
Every bit of effect has been broken.
Kila kitu kilichosemwa juu yako kimevunjika sasa.
Every legal authority that that word was given
Mamlaka zote za kishetani zimevunjwa sasa,
is stripped and it's broken off of you.
na kinakuachia na kinaondoka kutoka kwako.
Today I declare
Leo hii ninatangaza uko huru.
you are free. You are free.
Uko huru.
Every one of you.
Kila mmoja wenu uko huru.
You are free. You're free.
Uko huru.
There are those of you who have had bad nightmares for a very long time.
Kuna watu mmekuwa na ndoto mbaya sana kwa muda mrefu,
But you come to the right place.
na umekuja katika eneo hili
Because today they leave.
kwa sababu leo hii ndoto zote mbaya zinaondoka.
Today the fear in your head
Leo hii uofu kwenye kichwa chako
is being replaced by the mind of Christ.
inabadilishwa na mawazo ya Kristo.
What used to be a nightmare
Na kama umekuwa na ndoto mbaya,
will now become a dream and a vision of God.
na wewe sasa hivi utakuwa kwenye ndoto na maono ya Mungu.
What used to be fear
Kama ulikuwa na hofu,
is being replaced by faith.
inabadilishwa na imani.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Oh, shana manara bokori anana makashanara bakashiti.
Yes.
I was talking about gifts and callings and abilities.
Nilikuwa nikiongelea kuhusu karama na uwezo.
But
Na unajua,
if we're going to be effective in what God's asking us to do,
je, kama tutakuwa tuko sahihi katika kwenye yale ambayo Mungu ametuomba tuyafanye,
we need the power of God.
lazima tuhitaji nguvu za Mungu.
Not just from the speaker or the preacher or the bishop,
Sio kwa ajili ya tu wachungaji au manabii tu,
but we need the power of God in our own life.
lakini tunahitaji nguvu za Mungu katika miili yetu.
Correct?
Je, ni sahihi?
How many of you have been filled and baptized in the Holy Spirit?
Wangapi wenu mmebatizwa na Roho Mtakatifu mko hapa?
So there's a lot of hands who have not.
Kwa kweli nimeona mikono mingi sana.
So this we're going to do because I've not done this before.
Sasa hichi tunakwenda kufanya hivi kama tulivyofanya huko nyuma.
But I see this.
Kuna kitu nakiona.
Just like the fire fell before,
Kama vile moto wa Mungu ulipokuwepo pale huko nyuma.
now the power of God is going to fall into this place.
Kwa sasa hivi nguvu za Bwana inakwenda kuanguka katika eneo hili.
This place will erupt with tongues of fire.
Eneo hili kutakuwa na ndimi za moto.
This place will erupt with the power of God.
Eneo hili litajaa na nguvu za Mungu.
So what we're going to do, all with me,
Kwa hiyo hichi tunakwenda kukifanya wote.
we are going to make sure that every person here
Tunakwenda kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu hapa
is saved
anakuwa anakaa sawa
and filled by the power of the Holy Ghost.
na anajazwa na Roho na nguvu za Roho Mtakatifu.
So here's what we're going to do.
Hichi ndo tunakwenda kukifanya.
We're going to pray together.
Tunakwenda kuomba pamoja.
Every one of us.
Kila mmoja wetu.
There will be no person left out.
Hakuna atakayeachwa nje.
And I'm not going to ask you to bow your heads,
Na sitokuambia kwamba uweze kuinamisha kichwa chako chini,
but I'm going to ask you to keep every eye up, every head up, and everybody to pray all together.
lakini vile vile sitokuomba kwamba, na kila mmoja wetu tutakuwa tukiombeana.
So, Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru.
Pray with me.
Omba nami.
Lord, I surrender my life to you.
Baba, nimejiweka mbele zako.
I give my life to you.
Ninaachilia maisha yangu kwako.
Today I repent for everything I've ever done.
Leo hii ninatubu kwa kile yale mabaya niliyoyatenda,
And I accept you as my Lord
na ninakukubali kama Mungu wangu na kama Mwokozi wangu.
and my Savior. And from this day forward,
Na kuanzia leo kuendelea nitaishi kwa ajili yako wewe.
I will live for you. I will do everything you ask me to do.
Nitafanya yote utakayoniomba niyafanye katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Father,
Baba
Jesus,
Yesu,
I thank you, Lord, that you are the one who baptizes in the Holy Spirit.
ninakushukuru kwamba wewe ndio unayebatiza kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Today, I thank you, Lord, that this whole crowd, everybody here,
Leo hii ninakushukuru kwamba hapa wote hapa, kila mmoja,
everyone, I thank you, Lord, that you are the one who baptizes in the Holy Spirit and fire.
Ninakushukuru kwamba wewe ndio unayebatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Now put your hand back on your neighbor.
Sasa mnyoshee tena jirani yako mkono wako.
Everybody, put your hand back on your neighbor.
Kila mmoja wetu nyosha mkono wako kwa jirani.
And say this.
Sema hivi:
In Jesus' mighty name,
katika jina la Yesu
be ye baptized and filled with the Holy Ghost,
ubatizwe na nguvu ya Roho Mtakatifu,
clothed with power from on high.
uvalishwe na nguvu kutoka juu.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I thank you, Lord, that today these people are filled and empowered by the power of the Holy Spirit.
Ninakushukuru kwamba leo hii hawa watu wamejazwa na Roho Mtakatifu na wamewajaza na nguvu zako zitokazo juu.
Yes, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lord, I thank you for the gift of the Holy Spirit.
Baba, ninakushukuru kwa karama za Roho Mtakatifu.
Lord, I thank you, Lord, for a confirmation by the ability to pray in the Spirit.
Baba, ninakushukuru kwa udhihirisho ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Right now, the gifts of the tongues of fire, I see them falling on you.
Sasa hivi ndimi za moto zinashuka
Now give yourself over.
na unachukua jukumu.
Pray in the Holy Spirit.
Omba katika Roho.
Oh, oh, pray with me now. Every one of you that can speak in tongues now.
Kila mtu, kila mtu omba katika Roho.
Tongues of fire.
Ndimi za moto, ndimi za moto. Yes. Ndio.
More Lord.
Yes. Wape zaidi Mungu.
More Lord.
Wape zaidi Mungu.
More Lord.
Wape zaidi Mungu.
More Lord.
Wape zaidi Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lord, we give you all the glory.
Baba, tunakupa tukufu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh,
Ndio.
yes, Lord.
Ndio Bwana.
Wow.
Ndio.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Yes.
Oh,
Ndio.
hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Yes, Lord.
Ndio.
Yes, Lord.
Ndio. Ndio.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Oh, yes, Lord.
Ndio Bwana.
Hallelujah. Oh, Jesus.
Ndio Yesu.
Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy
Asante Yesu.
Isn't God good?
Ya, tupe Mungu utukufu.
Wow.
Ndio.
Wow.
Ndio.
Who feels good right now?
Nani anayejisikia vizuri sasa hivi?
You feel good right now?
Kama unajisikia vizuri sasa,
You are empowered
wewe umevikwa nguvu
to now to carry out everything God has for you.
kujua au kutambua kila kilicho zuri anachokihitaji Bwana.
From this day forward,
Kuanzia leo na kuendelea,
you will be the servant of God. You will be the sons of God, the daughters of God that He's made you to be.
utakuwa ni mtumishi wa Mungu.
You are no longer bound by the enemy,
Hautavutwa tena na adui,
but the chains are gone.
lakini mabadiliko ya Mungu.
Oh,
Ndio.
I wonder if he knows this song.
Ya, sikujua kama mnaweza mkajua huu wimbo.
My chains are gone. I've been set free. My God, my Savior has rescued me. And like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. Oh, Jesus.
Ndio Yesu.
Oh, we know that old song.
Ndio.
We know that old song, Amazing Grace.
Ya, je, tunajua ule wimbo wa Amazing Grace ni neema namna gani?
Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
How sweet the sound that saved a wretch like I once was lost, but now
Was lost, but now I'm found.
was blind, but now I see.
But
Wow.
wow. Listen to Vincent sing.
Wow. Yeah. Amen.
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 'Twas grace that taught me. Come on, sing it. Amen.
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 Wow. Isn't God good?
Wow. Yeah, Mungu ni mwema.
Isn't God good?
Mungu je, ni mwema?
Amen.
Amen.
Amen. Wow.
Ndio.
Bishop, thank you so much.
Mtumishi nabii, asante sana.
There is a refining fire in this house.
Kuna moto unaowaka katika hii nyumba.
There is a glory in this house.
Kuna utukufu katika nyumba hii.
And from this day forward,
Kuanzia leo na kuendelea,
it won't be a visitation of the Spirit of God.
kutakuwa na utembeleo wa Mungu katika hii nyumba.
But from this day forward,
Kuanzia leo na kuendelea,
there will be a habitation of the glory of God.
kutakuwa Mungu atakaa eneo hili.
When you walk in that door,
Utakapotembea katika neno lake,
you are going to say, oh my,
utasema oh my, oh my, utukufu, utukufu wa Mungu, neema za Bwana, upendo wa Mungu.
oh my, the glory, the glory of God, the grace of God, the love of God. Yes, Lord.
Ndiyo Bwana
He says, I'm taking you places
anasema kwamba anakupeleka katika sehemu mbalimbali, sehemu ambazo hujawahi kufikiria.
that you have not been. This house,
Hii nyumba
I've seen this the whole time.
ninaona kwa mara zote
The nations are in this house.
mataifa yako katika hii nyumba.
Bishop,
Mtumishi nabii,
you have the nations in you.
Wewe una mataifa ndani yako.
These people have the nations in them.
Hawa watu wana mataifa ndani yao.
God has called you to greatness.
Mungu amekuita katika ukuu.
There are many of you in this room.
Kuna wengi mpo hapa,
You will speak to the nations.
mtaongea, mtanena kwa na mataifa.
Doors will open up for you.
Yes.
Relationships will open up unto you.
Kila kitu kitafunguliwa kwa ajili yako.
Resources will open up to you.
Mali zote zimefunguliwa kwa ajili yako.
Divine connections will open up unto you.
Mahusiano mazuri yamewekwa kwa ajili yako.
And I charge you with this.
Na ninakwambia
Use everything
kuna kila kitu unacho.
and do it all for the glory of God.
Nafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Live for the glory of God.
Ishi kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
It's an honor to be here.
Ni heshima mimi kuwepo hapa.
You are all so very beautiful.
Nyie ni watu wa thamani, nyie watu wazuri sana.
You have all blessed me.
Mmenibariki sana. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I see.
Basi wote kwa pamoja
Let's all pray together.
tuinue mikono yetu mbele
Let us lift our hands, stretch forward. Stretch.
ili baba yetu askofu
Let us stretch forward our hands so that our father, the bishop,
atamke neno la baraka
may speak the word of blessing
for our brother who blessed our life.
kwa ajili ya ndugu yetu ambaye imebariki maisha yetu.
Bishop Justin,
Askofu Justin
for 2 weeks he has been in Tanzania,
kwa muda wa majuma mawili amekuwepo Tanzania.
and tomorrow he will be leaving back to America.
Kesho atakuwa akiondoka kurudi Marekani.
So I want you to stretch your hand forward
Kwa nataka tunyoshe mikono kuelekea mbele ili tumwombee.
to pray for him. And Bishop, you...
Nyosha mikono kuelekea mbele.
Kwa hiyo tunaweza tamka maneno ya baraka nawe pale ulipo.
Our dear Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
we thank you for your servant who has been humbly present with us.
tunakushukuru kwa mtumishi aliyekuwa pamoja nasi.
Thank you for his heart, which is very tender before you,
Asante kwa moyo wake ambao ni mnyenyekevu mbele zako,
and has presented himself before you and before your church.
aliyejidhihirisha na kujitokeza mbele zako na mbele ya kanisa hili.
He was led and he made himself available to bless your church.
Umefanya mtumishi wako kusimama ili alibariki kanisa lako,
And for this reason, we stretch forth our hands to bless him,
na wote tumenyosha mikono yetu ili kumbariki.
to ask him for the outpouring of the divine blessings upon him,
Tunaomba mwagiko wa baraka juu yake,
outpouring of divine blessings over his family,
mwagiko wa nguvu za kiungu katika familia yake,
outpouring of divine blessings over his ministry.
na mwagiko wa kiungu na nguvu za baraka kwenye huduma yake.
He has been here releasing and spending energy.
Ametumia nguvu zake na ameachilia,
Add him more energy, O Lord.
na Bwana ukamuongeze nguvu,
Add him more anointing, O Lord.
ongeza upako juu yake e Bwana.
Enable him to perform greater works
na ukaendelee kutenda matendo makuu
than he has ever done before.
ambaye hajawahi kuyafanya kabla,
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Open doors for more nations for him, Lord,
Ukafungue milango ya mataifa kwa ajili yake, e Bwana,
so that he can go everywhere to represent your kingdom.
kila kwamba aende kila mahali kutangaza ufalme wako katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. May you always move with him
Na anapokwenda utembee pamoja naye,
through a great move of your Holy Spirit.
ukamtumie kwa Roho wako Mtakatifu
Wherever stands to minister,
hapala popote atakapoanza kuhudumu, neema iwe juu yake katika jina la Yesu.
may your grace be with him. In the mighty name of Jesus Christ. We even commit him into our hands
Na tunamweka mikononi mwako
as he travels back to America.
anaposafiri kurudi Marekani, uwepo wako ukaende pamoja naye, ukamlinde
May your presence go with him to protect him and to take care of him
na ukamtunze
in every situation.
katika kila jambo, katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. God bless you. God bless you.
Kanisa tukae. Thank you so much.